Keti katika uwepo wa Bwana.
Haleluya. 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 Kwa Kiingereza wanasema you can do better.
Kizungu anasema unaweza kufanya vizuri zaidi au bora zaidi.
Haleluya. Hapana. Simba na Yanga wanakuwa ni kama wanaume shina, niliwahi kucheza mpira 22 na mwingine wanamita refu wa 23. Haleluya. Wanachokimbiza ni ngozi ya ng'ombe imekufa, alafu ikawekwa chubu, ikawekwa upepo. Wanakimbiza wanaume. Haleluya. Lakini kama haitoshi, wanakuwa na umati wa watu. Haleluya. Ambapo wengine wamevaa kisimba, wengine wamevaa kianga, lakini kuna kelele za kutosha. Wanakimbiza ngozi ya ng'ombe imekufa. Tumekusanya mahali hapa kwa sababu ya Yesu yu hai. Haleluya. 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 Kuna bibi wake Yesu Kristo, jina lake anaitwa Rahabu. Haleluya. Lakini amezungukwa na ukuta, akapewa jina kahaba. Haleluya. Haleluya. Kimemsababisha awe kahaba ni kwa sababu kuna kuta za Yeriko. Kwa hiyo akitaka kwenda kwenye hatima hawezi kwenda kwa sababu kuna kuta zimemzungusha. Lakini kwenye kizazi chake ndi bibi wa Yesu. Lakini ukisoma Yoshua 2 mstari wa kwanza nadhani wale wapelelezi wakaenda wakaingia kwenye nyumba ya Rahabu kahaba. Haleluya. Lakini Yoshua alipotaka kumfungua dada ule, haleluya, aliambiwa na Mungu cha kwanza kitabu cha sheria. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji mtu mwenye kitabu cha sheria. Cha pili akaambiwa mbebe sanduku la agano ambapo ni uwepo wa Bwana. Makuhani wawatangulia, alafu mzunguke ule ukuta. Alafu mwisho mpige kelele. Unajua kuna kuta fulani zinaweza zikawa zimekuzunguka, lakini zinahitaji tu kelele. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usichezee kelele zako, kwa sababu kelele zako zimepakwa mafuta. Haleluya. Kwa hiyo kelele za mtu ameokoka si kelele tu, haleluya, lakini zimepakwa mafuta. Kwa hiyo ni kelele zenye upako. Kwa hiyo tumshangilie Bwana Yesu Kristo makofi. Haleluya. Haleluya. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Amen. Akulitabiwa Disemba akifika tunaamuru mama aje. Haleluya. Nikasema Disemba nitaenda nyumbani. Kwa hiyo mama amekuja mapema, nimempatia gari. Kwa hiyo tukasema twende Moshi kabla gari yako haijafika. Haleluya. Tumekuja naye mke wangu walikuwa hawapo, mke wangu yupo. Haleluya. Haleluya. Nisingekuwa na pete, mabinti angesema ni kijana. Haleluya. Wakati nilikuwa nakuja mwenyewe nikajitambulisha. Kwa hiyo mke wangu yupo. Hebu tumsalimie na kumpenda jamani, au sio? Tumsalimie mke wangu kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya
Nataka tumuone, umsimamishe Bwana. Tunamsalimia mtu ameketi chini Bwana, sisi wa Afrika.
Alright. Wanataka kukuona.
Tuone mke wako, mrembo wako, malkia wako.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Aje madhabahuni Bwana hapo. Tumuone, tutaona kule nyuma, waone kule watu wamejaa wengi leo. Mama, don't you worry, we want to see your face.
Unataka wasalimie?
Vijana wasije wakafunuliwa kumbe ni mke wa Marimo.
Amen. Amen. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Amen. Siku hizi nasahau Kiswahili kidogo, kinarukaruka, kwa hiyo sitaongea sana, ila nitawasalimu tu na kuambia nawapenda sana.
Na nimefurahi kuwajua wote. Amen. Mbarikiwe.
Haleluya. Kama nataka nibusu. Basi kwa sababu ya muda. Haleluya. Haleluya. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, tuko mbele zako ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele, tuko mbele, oh, tuko mbele Bwana wa mabwana, ye tuko mbele zako ewe Bwana wa mabwana, tuko shatele sata yeye Bwana wa mabwana, tuko mbele zako ewe Bwana wa Yawe, tuko Yawe, tuko mbele zako. Yatabo sakayaba yatatalabo tuko mbele zako wa tuko mbele, tuko mbele, oh Yawe Bwana wa Bwana, yaya tuko mbele zako ewe Bwana wa Bwana, twaja mbele zako Bwana wa tuhurumie, tuko mbele zako ewe Bwana wa Yawe, tuko Yawe, tuko mbele zako yeye Bwana wa Bwana, tuko mbele zako ewe Bwana wa oh, tuko mbele zako. Amen, amen. Tuko amen, ewe Bwana. Hebu tuinue mkono tumshukuru Bwana. Shalibani hasaika likrata libosente mahaya nilarata musaika munada yalina musukuta mashiata. Nifiche nyuma ya msalaba Bwana, uongee wewe mwenyewe Bwana, usimame mwenyewe asubuhi ya leo, mchana wa leo Bwana, onekana ukitembea, upake mafuta mdomo wangu wa udongo. Aita usaya libro shalakado, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Hapo tumshangilie Bwana Yesu Kristo makofi, tukae. Haleluya, amen. Hebu msalimie jirani yako, sema hongera ukiwa unakaa chini. Hongera, umekuja nyumbani kwa Bwana. Haleluya. Wangapi walibarikiwa jana? Wangapi walibarikiwa juzi? Haleluya. Mungu awabariki sana. Leo nitaweka mkono, haleluya, kwa ajili ya upako wa kufanikiwa. Haleluya. Vitu vya kila mtu viko kwenye mtu fulani. Haleluya. Mungu akitaka kukubariki au kukuinua, anainua kwanza mtu. Haleluya. Haleluya. Sheria ya dunia ni ya kwamba Mungu hawezi kutenda lolote bila binadamu. Haleluya. Ndio maana wokovu ulibidi Mungu mwenyewe azaliwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akipeleka mtu anamkabidhi vitu vya watu. Haleluya. Ndio maana natakiwa nife nikiwa tayari mtupu. Chinapeleka watumishi wengi motoni ni ya kwamba walikufa na vitu vya watu. Haleluya. Kwa hiyo usiniruhusu nife na vitu vyako na wewe usife na vitu vyangu.
Haleluya. Haleluya. Mwambie una vitu vya mtumishi. Na mimi na vitu vyako. Na wewe usife na vitu vya watu. Haleluya. Una vitu vya watu. Wengine wanakufa mapema kwa sababu ni sumu ya vitu vya watu vimekaa ndani yao muda mrefu. Umbea unaofanya ni hamu ya injili ambapo imeshindwa kupelekwa tu. Mwisho gani umbea? Baraka za wazazi. Tunaendelea, sio? Jana tulimwacha Yakobo ameshabarikiwa. Tulisema baraka sio vitu vinavyoonekana. Haleluya. Haujabarikiwa kwa sababu una gari. Haleluya. Gari ndio limebarikiwa kwa sababu linamilikiwa na wewe ambapo una uwapo wa Mungu. Haleluya. Sijabarikiwa kwa sababu na suti. Suti imebarikiwa kwa sababu imevaliwa na mimi mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo nikiliondoa koti nikilipeleka kwa wagonjwa lazima lishughulike. Haleluya. Kwa sababu mimi nimebeba uwapo wa nini? Wa Bwana. Na wewe umebeba uwapo wa nini? Wa Bwana. Haleluya. Hiyo Sangita au Brazilian sijui inaitwa nini, haujabarikiwa kwa sababu ya hii, imebarikiwa kwa sababu imevaliwa na wewe mwenye uwapo wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo alipobarikiwa alipewa tu maneno, jana tulisikia, sio? Iwe hivi, iwe hivi, watu wakutumikie hivi. Hivyo akitamka tu watu wakutumikie, watu lazima wakutumikie. Bwana apewe sifa. Lakini ni kawaida ya kwamba Mungu akishakukabidhi vitu vyako kunainuka uadui. Wote tuseme uadui. Umeshawahi kuona vita ambapo inakushambulia lakini hauna hata 100,000 mfukoni, lakini kuna vita fulani inakushambulia wewe. Hebu jiangalie. Hauna hata 10,000 hapa sasa hivi. Haleluya. Lakini vita inayokushambulia ni vita fulani ya ajabu. Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa rohoni uko chini ya baraka, kwa sababu kwenye ulimwengu wa rohoni kunaonekana kunainuka uadui. Haleluya. Unadhani wewe Yesu alipozaliwa na miaka 2 anaweza akaharibu mtu yoyote? Lakini kulitumwa ujumbe ya kwamba wote wana miaka 2 lazima wafanyeje? Musa amezaliwa ni mtoto anataka unyonya nge nge nge. Lakini Farao akasema wote wa miaka 2 lazima wafanyeje? Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishabeba vitu vyako vya ulimwengu wa rohoni, halafu ukishaanza safari ya kwenda kule, lazima kuinuke uadui. Ndio maana Biblia anasema mkishavaa silaha zote za vita, muwe na ngao ya nini? Kwa hiyo hakuna mtu anashika imani au ngao halafu akaiweka nyuma, halafu akaenda kwenye mashambulizi peku peku. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ngao unaweka mbele ni kwa sababu adui amesimama kati yako na hatima yako. Haleluya. He is standing between you and your destiny. Haleluya. Anataka akuzuie usiende kwenye hatima. Ndio maana unahitaji kwenye mikono yake ana mshahara anarusha. Anarusha mshahara kap kap. Kwa hiyo wewe na ngao ya imani unasonga mbele, halafu unazima.
Amen.
Kwa hiyo Yakobo alipobarikiwa kukainua vita na wadui.
Vita.
Kwa hiyo wadui ni kawaida kwenye Wakristo.
Ndio.
Soma kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 28. Inasema msiwaogope hao wanawatesa, kwa sababu kwao ni ishara madhubuti ya kupotea, lakini kwenyu ni ishara ya nini? Ya wokovu. Kwa hiyo ukitaka kuona umeokoka, angalia mashambulizi.
Ndio.
Haleluya. Ukiona una ibada fulani ambapo haina mashambulizi, hujaokoka. Ndio maana ukiona dunia likitaka kutangaza mambo ya ibada au mambo ya Mungu, linamtanguliza Pope, linampenda sana Papa. Haleluya. Kumbe sio wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu Yesu alisema ulimwengu utawachukia.
Ndio.
Kwa nini upendwe sana na ulimwengu? Kila mtu akupende, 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 ujue ya kwamba ufanya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moja ya huduma yangu nimeambiwa niende nikarekebisha mambo ya dini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari wa 29 ukasema imepaswa kwenyu, haleluya, kwa niaba ya Kristo, si kumwamini tu, bali kuteswa kwa ajili yake. Ni rahisi kumwamini, tembea tembea Bwana, tembea tukuo, lakini kwenye mateso ndio kwenye upimaji wa Ukristo.
Ndio.
Ni rahisi, tembea tembea tembea, lakini huko nje ndio kwenyewe, haleluya, wanakusubiri wachawi, wanakusubiri maadui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwao ni ishara madhubutu ya kupotea, kwako ni ishara ya kuokolewa. Ndio maana Yesu, Paulo akasema dhiki nyepesi ni ya muda. Ni ya muda. Mwambie jirani ya kwamba dhiki nayo ni nyepesi tena ni ya muda. Ukiona inaendelea sio dhiki tena. Ndi laana fulani inataka ishambuliwe. Hallelujah. Because your suffering is but for a moment. Hallelujah.
Ndio.
So every problem should have a moment.
Kwa hiyo kila shida iwe na muda.
Hallelujah.
Ndio.
When you see it's continuous, there must be a problem.
Unapoona hiyo shida inaendelea basi kuna tatizo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There must be a problem.
Lazima kutakuwa na tatizo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hautakiwi uwe unakosa kosa kosa kila wakati unakosa kila wakati unakosa. Hapana. There is now a demonic resistance.
Basi ukijua kila wakati tunakosa kosa, basi ujue kuna roho ya kipepo ya kijini ambayo inaanza kufanya kazi.
Hallelujah. Wangapi tunaamini ya kwamba kuku ndo mnyama mtamu? Hallelujah. Kuku ni chips, bila kuku sio vizuri. Kweli uongo? Kwa hiyo chips, ambapo tunasema chips ni nyama nzuri, tunaongea mwisho mwanzo. Hallelujah.
Ndio.
Tunaposema kuku ni nyama mzuri, tunasema ikishapikwa. Hallelujah. Lakini kabla haijapikwa inatembea, halafu tukaipiga tu tukaifunga miguu tukakupa ule, utakula. Kwa hiyo kwenye kukamatwa na kuchinjwa kuna process.
Ndio.
Hallelujah.
Ndio.
Mpaka iwe imeshakaa tu, alafu imejiachia hivi, alafu iko kishidari na paja. Hallelujah. Kuna process ambapo inaingizwa kwenye moto mkali na mafuta makali. Ungeuliza kuku pembeni, kuku unajisikiaje? Nakwambia oh, haturudi tena kwenye hili zoezi. Hallelujah. Ni kwa sababu maisha yako akishakuwa processed, watu wengi watapenda. Hallelujah. Ndio utaleta utukufu mwingi kwa Bwana. Kwa hiyo ndio maana unatakiwa upitie kwenye bonde la mvuli wa mauti. Kwa hiyo uadui mwingine unatajikwa kusudi uwe processed. Lakini dhiki ni nyepesi ya kitambo. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo inapozidi pale ni karibu na hongera. Wakina mama anabeba mimba yake miezi 9, anatubebea ile, halafu anakula na udongo wengine. Hallelujah. Miezi 9, lakini kuna dakika chache au masaa machache anapewa jina uchungu. Lakini baada ya uchungu, hongera, hongera, hongera. Kwenye uchungu kuna maneno anatamkwa na mama, sitazaa tena. Haleluya. Lakini baada ya uchungu kuna haleluya, haleluya. Haujawahi kusema nitawacha wokovu, nitawacha, unakaribia kupenya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona unajuta? Ningekuwa mataifa. Kwenye mataifa kwacho ulikuwa unafahamika na nini? Ndio ulikuwa Diamond. Mbona tulikuwa tukufahamu? Haleluya. Umekuja kwa Yesu Kristo ni bora zaidi. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa duniani ulikuwa kama tega. Tega halina hata faida kwa shetani. Haleluya. Haleluya. Alimtumikia vizuri. Haleluya. Kwa kazi yake ni kuharibika tu. Ah, mwanangu. Ah. Umekuja kwa Yesu. Haleluya.
Sasa hivi umeitwa mtoto wa Bwana. Ungejua saluti unayopigiwa kwenye ulimwengu wa rohoni, singekuwa na shida. Kwa hiyo dhiki nyepesi ndio ya kitambo. Haleluya. Haleluya. Sasa hivi mnanisikia vizuri, mnafurahishwa na huduma au sio? Nikikwambia niliyowapitia msingependa. Nilizaliwa porini mimi, au sio? Ni dhiki nyepesi ya muda kusudi nitengenezwe kama kuku alafu kila mtu apende.
Ndio.
Hebu chips kuku ukaniwekea na kachumbari. Ungemuuliza kuku kwaje kwaje? Haleluya. Haleluya. Waandishi wa habari wangekuja kwaje kwaje? Ngambia huku. Tena wakangaji wanaweka moto mwingi sana. Cha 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 cha, alafu anaitupia anaruka huko, asije akaumizwa yeye. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wanakutupa kwenye mafuta, wengine wanarukia huko, alafu wanaangalia wanatabasamu. Lakini waambie nitatoka. Haleluya. Waambie nitatoka, nitatoka, nikitoka nitaleta utukufu. Haleluya. Haleluya. Meshach, Shadrach na Abednego wameambiwa kuna sanamu inahitajika kuabudiwa, lakini wakaambia we, tunakuwa aina ya Israeli, hatupige magoti kwa sanamu, tunampigia magoti Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo shida zingine zinakuja kusudi upige magoti. Shida ni aina fulani ya sanamu, lakini sitaipigia magoti. Ukimwi sikupigia magoti, kansa sikupigia magoti, mara shibaraba.
Amen.
Umaskini sitakupigia magoti. Kwa hiyo kwenye shida, unajua tunaomba Mungu iondoe, tusambaratisha, tunafekua, tunabomoa, bomoa, bomoa, haleluya. Lakini haiende. Wakati mwingine Mungu anakusubiri ndani ya shida, haondoe shida kabla hujafika, kwa sababu anataka, ana ujumbe anataka kutoa kwa Nebukadneza. Haleluya. Kwa hiyo usiogope, hata Mungu akiso kuja wakati unaotaka, Mungu achelewe, hawai, sio mwizi. Haleluya. Mungu sio mwizi ambapo anasema nitakamatwa. Mungu ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unajua baadaye wakafanya maombi ya mwisho kukata tamaa. Kuna maombi ya mwisho kukata tamaa. Hawa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hawakuelewa anafanyaje. Wakasema basi Mungu wetu tunamjua ya kwamba anaweza kutuponya, lakini asipotuponya wamekata tamaa zao, unajua. Lakini uzuri wao mpaka mwisho hawakukata tamaa. Hata Yesu alikaribia Mungu, ingewezekana kikombe kiondoke. Haleluya. Ingewezekana kikombe kiondoke. Kuna wakati fulani unahitaji kikombe kiondoke, haleluya, lakini kikombe hakiondoke kwa sababu ukishakunywa kikombe kina utukufu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wakaongeza shida walioifanya, waliongeza moto mara 7. Ndio shida, wangeongeza mara 6 wangechoma, lakini walipoongeza mara 7 moto unaelewa, kila kitu kinaelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moto ulielewa ya kwamba kuna moto fulani unaitwa moto wa layo. Haleluya. Mungu ni moto wa meza moto. Haleluya. Kwa hiyo yeye alitoka mbinguni au anatoka huku. Moto ulipomwona Yesu Kristo ukaanza kupiga magoti na kupiga saluti moto wa Nebukadneza. Ukasema tumefahamiwa jamani na ukeni. Ukeni gani? Kuna moto wa meza moto. Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa chilikatwa tu ni vitu vya watu walivyowafunga. Haleluya. Na Biblia inatuambia na hao majamaa wakachomwa wenyewe. Walipoingia waliingia kistyle. Haleluya. Kicheki chani. Haleluya. Waliingia kwenye moto kicheki chani, wakasimama. Haleluya. Wakaanza kuabudu, walimuona wanne. Tunakuabudu Bwana. Na moto unapiga na wao unapiga ibada. Hakuna kama wewe. Moto wa Nebukadneza unaanza kuabudu. Hakuna kama wewe, hakuna hata dunia, hakuna, hakuna. Ni moto wa Nebukadneza. Hiyo Matatizo yako ungefungua macho ungeona anavyomwabudu Mungu wako. Nebukadneza akasema, mimi shuleni nilienda hesabu najua, mkirusha watu tatu na watatu wanabaki watatu. Haleluya. Lakini mmerusha watu watatu kwa wanne. Kwa hiyo usiogope. Unapokupokea vyako lazima waadui uinuke. Kuonekana ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Lazima waadui na uadui uzuri wake unakupeleka kwenye hatima. Unajua ukishakaa, Yesu amewaambia Roho Mtakatifu akija mtakuwa mashahidi yangu wapi? Yerusalemu, wapi? Judea, wapi? Samaria. Lakini kwa sababu wamependezwa na experience ya takakota haya mona ya hapa Roma, haleluya, wakazoea. Unajua wanadamu wanapenda comfort. Mungu akasema basi ngoja nirushi, niachie mashambulizi. Haleluya. Kaanza kushambuliwa. Haleluya. Unajua kuna maombi fulani au mashambulizi fulani unaweza kuombea akaongezeka. Teka likaongezeka kabisa. Alipokuwa anakufanya pa sasa hivi anakufanya anakupeleka kwenye leo. Haleluya. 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 Tunashukuru wachawi wengine msingekuja hapa. Wengine tusingewaona kabisa.
Preach, man of God. Yes. Point.
Asante Yesu kwa ajili ya wachawi, baadaye wataokoka.
Eh.
Mshukuru mchawi wa kwako, mpende sana.
Kabisa.
Haka masota jabeta hala pende na nini malaria.
Kristi.
Malaria umenisaidia sana. Unajua umenisaidia vibaya mno. Haleluya. Mseto iliposhindwa nikasema ngoja niende. Haleluya. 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 Mwaka wangu wa 24 nilibidi nife kwa sababu nilikuwa nimetolewa sadaka ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Ninawashukuru sana wachawi wao. Kwa sababu wasingekuwa wale ningekufa na pombe tu bila kujua Mungu. Haleluya. Walipokuja kuleta mashambulizi ya mwisho, kulikuja mwanaume kama Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Akajitokeza nikiwa simjui. Nikajua huyu ni Bwana. Haleluya. Nikaangalia pombe yangu ambapo tulitamka jana, Pushkin vodka. Nilipoiangalia halafu nikaangalia mwanaume, nikasema naenda na mwanaume huyu. Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Kwa hiyo tupende. Tupende sana. Haleluya. Ndio maana Yakobo alisema furahini mnapoangukia. Unajua Yakobo akasema kuangukia kwenye majaribu. Basi tumshughulikie kidogo Yakobo, alafu twende tukala, alafu tutarudi.
Rudi sema jioni.
Haleluya.
Amen.
28.
Mwanzo sura ile ya 28
Haleluya. Kanisomea baba au turudi 27 mstari wa 30.
nilipoishia mstari.
Nisomee mstari wa 30.
Okay. Tutarudi pale 27.
Sio muona nilikuwa nimependeza. Kwa hiyo mnaniruhusu kutoa nani koti. Siku moja niliwaambia tu Ulaya nitaenda nikiwa nimevaa mavazi ya Kimasai kwa sababu upepo unakuwa unapiga vizuri na upanga ule. African man. Hallelujah. Hapa ngoja tuvae vitu vyao. Niruhusu nitoe jamani.
Ngoja mama aje kupokea hapo.
Fanya vile vile kama vile.
Leo una malkia. Ile ile.
Si vyema mwanaume kawe mwenyewe. Wewe unataka kukaa mwenyewe. Kichaa ni mwanaume ambapo hajaoa. Sio wale wale mwendo wazimu. Mwanaume ambapo hana mke. Hebu tuangalie, wapo wanaume ambapo hawana mke. Umeshafika age ya 20 na kwenda hauna mke. Unatakiwa uende kwenye dawa kabisa. Dawa kabisa. Kwa sababu na Mungu mwenyewe alisema si vyema.
Mungu mwenyewe alikataa kabisa alipomwona Adamu anaangalia nyani, kwa sababu nyani ndio inakaribia yeye. Haleluya. Inaweza kutembea. Akasema Adamu jinsi anapoangalia nyani, basi ngoja tufanye haraka, nenda kwa haraka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo muoe. Mwingine sema sina pesa, sina pesa. Huko kutokuwa na pesa ndio kuna kusababisha usioe. Haleluya. Sema mwaka huyu ninaoa. Haleluya. Kwa roho ile ile ya imani tunaamini kama ilivyoandikwa, halafu tunatamka. Unaenda kwenye kitabu cha Mwanzo 2, sema Mungu akasema sio vyema. Sema kwa hiyo siishi kivyema hapa. Kwa hiyo mwaka huu lazima nioe. Unajua kuna vitu vingine vinakuzuia kabla una mke. Vingi. Vingi ungeniona kabla sijakuwa na mama. Ukazee fulani. Niko mzee fulani, haleluya. Alafu sigara na hizo pombe na nini sasa hivi unaona? Amen. Soma. Soma.
Mwanzo sura ile ya 27 ule mstari wa 30, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nasema, ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Naye pia amefanya chakula kitamu, akamletea babaye. Akamwambia baba yake, baba yangu na aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza.
Sawa baba.
Isaka yeah.
Sawa baba, tutaruka. Mmesikia hapa sasa hivi au sio? Amerudi jamaa kutoka kwenye mawindo. Haleluya. Alafu anapeleka chakula. Naambiwa shughuli imeshafanyika. Nataka muone kitu kimoja kwamba baraka sio ng'ombe na mbuzi.
Ni kweli.
Haleluya. Kwa sababu babu yao Abrahamu, ukisoma Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili, kasema Abrahamu akatajirika kwenye mifugo na dhahabu na fedha.
Ndio.
Kwa hiyo babu wa vijana wana pesa.
Ni kweli.
Kwa hiyo utajiri si baraka.
Ndio. Haleluya. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu ieleweka hapa.
Ndio, ndio.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa umetajirika lakini ukiwa haujabarikiwa.
Ni kweli.
Ndio maana ikasema baraka la Mungu hutajirisha wala alichanganya na nini? Na huzuni. Haleluya. Kwa hiyo baraka ni maneno ametamkwa na mtu wenye mamlaka akimungu. Tukasema ni watu watatu wanabariki: Mungu Baba au wazazi na mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa babu yao alikuwa anaelewa maandiko. Unisomee Biblia mtumishi kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 22. Haleluya. Utaangalie vizuri au sio? Uangalie vizuri. Kwa hiyo unachohitaji ni maneno tu. Haleluya. Unahitaji ni maneno ya Bwana, maneno ya wazazi na maneno ya mtumishi. Ndio maana amepiga injili kubwa hapa mtumishi. Haleluya. Msipomjali, haleluya, hamuende vizuri. Fanya mambo kama kichaa kichaa hivi. Haleluya. Utaona.
Mithali 13,
Mstari wa 22.
nasoma ule mstari wa 22, Mithali 13. Inasema, mtu mwema huwaachia wana wake urithi, na mali ya mkosaji.
Basi tulikuwa tunahitaji pale pale. Lakini
Mtu mwema huachia wana wake urithi,
ila Kiswahili alijaweka vizuri.
yaani utajiri.
La Kiingereza linasema a good man leaves an inheritance for his children's children. Hallelujah. Kwa hiyo Abraham anasema mtu mwema anaacha utajiri kwa wajukuu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nikiwa mtu mwema, haleluya, siwaachie watoto wangu akina Nicole utajiri, naachia watoto wao wajukuu.
Ndio.